Tumeamua wenyewe, tumeondoka kwa hiari. Tumeamua wenyewe, tumeondoka kwa hiari. Tumeamua wenyewe.
Sisi tunaona wale wenzetu waliotangulia ni kama wametoka Misri wakaenda Kanaani. Watu wetu wanapata shida, hata wamama wanapojifungua tunawabeba kwa machela mpaka mahali husika mbali, wengine Engaruka. Ndivyo ilivyo. Na wengine wametufia mikononi njiani, na wengine wametufia majumbani kwa sababu ya kukosa huduma za kihospitali. Sio hao tu wajawazito na wagonjwa vile vile, au na watu wengine waliohitaji msaada kama huo. Tunaishi sehemu ambayo haina maendeleo, hatuna maendeleo aina yoyote. Hakuna kulima, tunafuga, hatuna mahospitali, hatuna mabarabara, hatuna huduma zingine muhimu za kijamii kama Watanzania wengine walivyo. Tunaishi kama kwa mtu, kwa eneo la mtu. Yaani pale unaishi kwa amri, huwezi kufanya shughuli yoyote bila kuomba kibali. Tukitaka kufanya chochote, hata maboma haya tunaye mliotukuta nazo, huwezi kwenda porini pale kukata bila kuomba kibali. Huwezi kwenda kufanya shughuli aina yoyote. Kwa hiyo tulikuwa tunabanwa sana. Kwa hiyo sisi tumejitokeza, tukakubaliana na serikali, tukachukua hatua kujiandikisha kwa hiari yetu wenyewe, tuende tupelekwe na serikali yetu. Na tunafikiri mama ni msikifu sana na ana huruma na anatupenda na anatujali. Ndio maana ameandaa makazi kule Msomera na akatuwekea kila kitu. Wenzetu waliotangulia wametuhakikishia hilo, kwa sababu wameshapata huduma zote za kijamii ambao inastahili kila binadamu, kila Mtanzania, na wao wamepata. Wameshajengewa nyumba, wameshapata stahiki zao, wameshapata mabarabara, wameshapata kila huduma. Sasa sisi tuliobaki kidogo kidogo, hilo ilikuja likalegea kidogo. Kwa nini nasema kulegea? Ililegea kwa sababu mimi hapa nina muda sasa hivi miezi 9 tangu nilipojiandikisha, lakini zoezi likalegea legea kidogo, hatujui ni kwa sababu gani, lakini tulikata tamaa baada ya kusitishwa muda huu wote katika shida. Hatuko Ngorongoro hii wala hatuko kule. Hauwezi kufanya maendeleo ya hapa wala ya kufanya ya kule unakopelekwa. Kwa hiyo tukaishi kwa wasiwasi mkubwa sana, tukasema labda serikali wamesahau nini, lakini kumbe hawajasahau. Juzi tu tulipopata yani mnakuja tena ili msha ile zoezi ile, tukafurahia sana, na ndio maana hawa wenzangu wote jamii mnaoona hapa wamejitokeza baada ya kusikia kwamba mnakuja, kwa sababu mnaanza kujenga matumaini ambayo yalikuwa yapotee. Kwa hiyo sasa tunafurahi. Sisi tunasema hivi, tumekubaliana kwa pamoja tuhamishwe, tupelekwe kule Msomera, tupewe stahiki zetu zote, hata kama bado zoezi linasuasua, hata kama zoezi bado linachelewa kidogo, tuende kule tukawekewe, tuonyeshe mazingira yetu, tuonyeshe mashamba yetu, tuonyeshe zile viwanja vyetu, alafu tukiwa pale ndani tuendelee kujijengea pole pole, kuendeleza maisha yetu pole pole. Kwa hiyo ndio maana tukaomba tena, tukaandika maombi. Sisi tunaomba tuchukuliwe, sisi tunaomba tupelekwe pasipo na nyumba, ili kule tunapokaa katika maisha yale tuendelee kujijengea wenyewe. Tuko tayari kwa hilo, hata likija kesho, hata likija kesho kutwa, tuko tayari na tumekubaliana na jamii nzima mnaoona hapa mbele ya nyuma yangu. Tumeteseka muda mrefu, tunauma njaa sana, watu wanaendelea kukosa mahitaji kwa sababu walishaharibu kila kitu.
Hawaendelei hapa, hawafanyi lolote, ni kuteseka tu, kama walivyotangulia wengine kusema kwamba kweli